Jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, eh. Wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa. Wanadamu.
Ni twende kwenye taratibu wa baba na wa mama. Tunaingia sasa kwenye maneno na taratibu zetu. Tuko hapa kwa ajili ya familia mbili, familia ya baba na familia ya mama, yaani familia ya mtoto mwanamke na familia ya mtoto mwanaume, iungane iwe jamaa moja. Ndiyo sababu sisi yetu kuwa mahali hapa. Tuna sababu hiyo moja ya kusema jamaa moja iungane kuitwa jamaa muhimu ya kuitwa bibi na mume. Sawa, nadhani hapa tunajua ya kwamba kulibaki deni fulani, na hiyo deni ni kuhusu uwanja ambao tuliuziana, na hiyo deni tunaomba ng'ambo ya jamaa yetu ya mtoto mwanamke itupatishie sahani, tulete ile sehemu kidogo ya zile pesa zilibakia. Tumebaki, nadhani kumebaki pesa ni dola 30 pesa za Kimarekani, dola 30 pesa za Kimarekani, yani dola 30 kwa Kiswahili cha Kongo. Kuna mbuzi moja, kamata pale, mbuzi moja hiyo, na kuna bunga yake yenye nakuja mupesa za Kikongomani 20,000 au 20,000. Kuna ndani 5,000 za mafuta na viungo mbalimbali. Kuna pombe gaje mbili ya pombe. Hapo ndio tunaishia kwanza kwa ukomo kwa siku ya leo. Nadhani kuhusu mambo yote ya uwanja inaomba si jamaa mbili tukae chini tuone jinsi gani tutajadiliana kwa kuandikiana ili tukamilishe kiwazi kuwa kitu kimoja, si wote tuitwe kuwa mtu mmoja. Nadhani nasimama. Ibotwa ibutwe iongwalonge.
Mbuzi moya na gazie moya, alisema tuko gazie mbili, mimi naona gazie tu moya. Munile ile mnaona muniletee nayo. Ile gazie moya ingine mnasema muniletee nayo. Bachungaji nabo balisema ile ni ya kwabo. Bebalipokea ni bachungaji, balisema ile ni ya kwabo. Ndio vile na kwa kauliza kila mtu atabambia. Ndio asili ile inakuwaka. Ile gazie balipokea kwanza ile ni ya bachungaji. Kwanza ingekuwa mbuzi mbili na ile mbuzi bangekamata bangefichika. Hamungiiona. Ilikuwa ya bachungaji ile. Ile gazie mwanjo waliona tu kwanza ndio wanasema mwa tutakunywa kwanza hii. Nashukuru.
Tuwe wataratibu wa baba na wa mama. Nadhani tuko hapa kwa ajili ya sherehe ya watoto wetu wawili kuungana waitwe kuwa mutu mmoja. Sherehe ya mtoto wa Bashimnyaka anayeitwa Ngoma Wahindi na sherehe ya mtoto wa Bavira mwenye anaitwa Zawadi nani? Zawadi Zuena. Nadhani tunashukuru sana kwenu wa baba kwa kupokea hiyo kidogo ambayo tulileta. Tunasema asante tena. Ibochwa Bonyemu. Tuwe wataratibu. Amjambo tena. Wahenga usema ya kwamba mtu wakati anapenda kurudia kumtoni, yaani ameacha kikombe kule. Kama uweze kurudia kule seke umeacha nini? Achuba. Achuba yani ni kikombe. Wakati mtu anapenda kurudia kumtoni, yani anaacha kikombe. Lakini mukibembe tunasema toto anyaluki bita washika abacha. Sasa kuna neno lingine kubwa sana la muhimu wa baba na wa mama wa jamaa yangu ya ngambo ya bibi yangu. Pendekezo yangu kubwa, napenda leo niende na bibi yangu. Ibochwa Bonyemu tunganwe longe.
Ile ingine gazie moya ionekane, ile ingine gazie walisema siko gazie mbili, ile ingine ionekane. Bia mingi tulisame. Bia mingi tulisame, amkutupatia jembe, tulikuwa lomba jembe mbili. Tulikuwa lomba tala. Bile vyote mulikatala. Sasa ile gazie mwana mtaikatala.
Ibochwa bonyemu tunganwe ibutwa. Nadhani tunashukuru tena sana kuona kama unaona uko na baba yako na yeye anapenda akule kenye mtoto yake anakitafuta, ni mzuri sana. Benu ibochwa longe benu tunganwe. Nadhani hatuna ubishi wowote ule. Ile gaje baba yangu iko makongomani samani ya pesa 22, kwa Kiswahili kingine yani 22,000. Ibochwa bonyemu bababa leo sitaacha bibi yangu leo. Ibochwa ibochwa benu bonyemwe tunganwe. Naswakelwa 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 naswakelwa. Ibochwa bonyemu abenu ongwa benu
Bo na mimi nashukuru tena. Bibi yenyu iko. Bibi yenyu iko na bangoya. Lakini haiko kwa siku ya leo, mtakia njoo kesho. Ni kesho asubuhi mtupatie na programme kwenye mtenda kanisa. Ndio habari iko pale.
naswaki naswakelwa nangeke. Twende, tuko kwenye taratibu. Tunataka sasa kupana anwani za kukanisa kwenye tutakutania kesho. Aonge weto twakonda aonge weto Twakonda onge wetu, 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 twakonda onge wetu. Ibochwa bonyemu tunganwe.
Ochenante mawi onga, ochenante mawi onga, ebonde. Chenante mawi onga, ochenante mawi onga, ochenante mawi onga, ebonde. Ochenante mawi onga, ochenante mawi onga, ochenante mawi onga, ebonde. Ocha ocha ete mawi onga, ebonde. Ochenante mawi onga.
Obe Zawadi oche na ntema. Obe Zawadi ayai oche na ntema wionga ebonde. Zawadi oche na ntema wionga i. Oche na ntema wionga wionga ebonde. Abashinyaka yayai. Oche na ntema wionga ebonde oche na ntema. Abashinyaka oche na ntema wionga ebonde. Zawadi oche na ntema. Ayaya oche na ntema wionga ya. Oche na ntema wionga ebonde. Zawadi oche na ntema. La busuto la na ntema wa. Ayaya oche na ntema wionga ebonde. Zawadi oche na ntema.
Kimonda. Ile chupa sasa ulisema hivyo.
Akongo 20, 24 bouteilles, au moins de 4 bouteilles.
Terme sasa ndio inanishinda kusema mkibembe.
Akecha ongu cuba.
Ate cha ongo iyano tata iyano tata.
Bon. Why was abiere? Why was abiere?
Biere wala shafaranga to faranga toka vile sasa.
Rusha. Ibibyo makole. Makole kandi. Mucho na ntemo yi onge bunde abashinyaka.
Tomo tata
Nini? Bana akecha ongo elabere mwa ide anga.
faranga biere
Kaunga kwanza. Kaunga kwanza. Elabere ya biere.
ya ole.
Ili mumba.
Ya ole.
Iko wapi? Iko wapi?
Ya
Iko wapi?
Abe no abe no.
Simubebe sasa ile bunga.
Oh, na mimi nasema ile mbuzi ndio ile na wazimana na mai kidogo iko hapa mtana na kunywa. Nashukuru.
Tunasema asante tena baba Kwa zimano yetu.
Na chakula hii mwende mnakula. Hakuna kitu tunacho leo. Na bibi yenu gesi mnapanga mpange saa ya kuya kukamata bibi yenu kesho.
Twaswakelwa nangeke. Twaswakelwa nangeke. Twaswakelwa nangeke. Twaswakelwa nangeke.
Makola kandi. Makola makola. Sawa. Basinya kabala mo.
Tatwa ebakwae twaona mwelewa abosenge. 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 Twichimbo twaona mwelewa abosenge. Twaona mwelewa abosenge. Twaona mwelewa abosenge. Twaona mwelewa abosenge. Oh, twaona mwelewa abosenge. Twaona mwelewa abosenge. Oh, twaona mwelewa abosenge. Makole! Makole! Ibochwa! Bonyemu! Bokonda! Benu ibochwa. Bonyemu. Abenu bana babashinyaka. Toshekenene wichimano leno letwa aswa. Tochimboe tolye elya ele yano na elya eshishikale twayolela kweto ibochwa. Bonyemu. Bokonda. Nadhani hapa kuna bakia neno moja la kupana anwani, tutalizungumzia baada ya kumaliza kula.
Anwani njo adresse, njo anwani. Sorry. Hii ni Tanzania.
Ibochwa.
Anwani ni adresse lugha ya Tanzania. Sasa wewe mie ile mai sikunywake na kunywaka mai ya nge.
Nde.
Mawe bukwe kalyamba kukanwa kasizilala.
Bananda mapi. Bananda mkinyumba.
Mawe bukwe kalyamba kukanwa kasizilala. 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 Kalyamba kukanwa kasizilala. Mawe bukwe kalyamba kukanwa
Ndakia kulunguza pa gravina kama kia kuangalia.
kalyamba kukanwa kasizilala. Mawe bukwe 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 kalyamba kukanwa
Nasema la kulia. Mkabule yale bamkala mgani.
Eh?
Ukabangula mgani kwa.
Mawe bukwe kalyamba kukanwa kasizilala. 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 Mawe bukwe
Sikuwa naangalia kama
Yesu iko mzuri mama. Nyama tu iko bien.
Naleta kisu.
Ya. Ya kala.
Omubaro lwemu. Ule mtuo nyera ya ule mtuo nyera yake. Ule mtuo nyera yake. Yani ikae mtu atamsaidia mwene yenga.
Nadhani tunashukuru Mungu kuona hivi tunafika muhatua ya kumalizia maneno yetu ya siku ya leo. Tunatarajia sasa kwenda kwenye maneno ya hatua ya pili kesho. Kwa hiyo tunaenda kwenye anwani ya kwenye tutakutania pale kwenye tutafanyia seremoni, yaani address ni kukanisa ya Seako, Quartier Mulongwe, Avenue Shishi 4, juu ya ofisi ya Quartier Masomo ya Maganya, juu ya makaburi ya Birere, na saa 3 kamili za asubuhi ndio tutakutana pale, tunaanza seremoni. Haitakamata muda wa kutosha selona venye watakamata utaratibu pale watumishi wa Mungu. Kisha hapo sisi nadhani kumaliza tu na tunashika safari ya kujielekeza Ubembe Lusenda hiyo hiyo kesho. Tunasema kukanisa ya Seako, Quartier Mulongwe, Avenue Shishi 4, juu ya ofisi ya Quartier Masomo ya Maganya, juu ya makaburi ya Birere, na saa 3 kamili.
Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Naitwa Bwimba Wahindi Jean Pierre Omari. Kwa siku ya leo nimeshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo mbele yenu kwa ajili ya sikukuu ya leo. Kama vile Biblia inakwenda kushuhudia, mwanadamu ana sikukuu tatu. Sikukuu yake ya kwanza ni sikukuu ya kuzaliwa kwake. Ya pili ni sikukuu anapooa wala anapoolewa, na sikukuu ya mwisho ni sikukuu ya kufa, kutoka ulimwengu huu kuingia ulimwengu wa umilele. Maneno yangu kwa siku ya leo, ninataka niseme kwamba ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyotulinda sote, akatuwezesha kufika kwa siku hii, akatuwezesha kwa mbinu na miundombinu yote ile ya kuanza harakati za hawa vijana wawili, Ngoma Wahindi na Zawadi Zuena. Tumelianzisha na Mungu akawa pamoja nasi na akatubariki, na mpaka ninaona tuko kwenye daraja la mwisho. Basi ninakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametuwezesha sote. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu jinsi alivyoweza kutusaidia kwa mawazo, kwa maneno na kwa kipato. Nimekwenda kushukuru marafiki wote ambao wameambatana na sisi kwenye mchakato wa kuwezesha vijana hawa wawili kwa kufikiria kilele cha siku ya leo. Ninakwenda kushukuru jamaa lote ipatikanalo hapa DRC, jamaa la wajomba, jamaa ambalo limeandaa sherehe kama hii, na marafiki wote ambao wameungana na wao kwa kufikia kilele hiki. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awawezeshe, Mungu awape nguvu.
kuendelea na umoja kama huu, kwa maana Biblia inashuhudia mtengano ni udhaifu. Haleluya. Ninakwenda kurudi kidogo nikiwashukuru jamaa wote walioko nje za nchi kwa misaada yote ambao walikwenda kuyatoa ya mawazo na mashauri, na mpaka tumefikia kilele cha siku ya leo ambacho Mungu mwenyewe anakwenda kukidhihirisha kati yetu. Kwa hiyo labda msemaji mwingine ataongea zaidi kulingana na shukrani za mmoja baada ya mwingine hapa nyumbani Kongo. Familia zote na marafiki zote, wote atakwenda kushuhudia na kuwashukuru zaidi, tofauti ya jinsi mnavyokwenda kuwashukuru. Haleluya. Ninakwenda kuingia kwenye hatua tu ya kushukuru. Ninakwenda kushukuru sana wale wote ambao wako nchi za nje. Wangwana wanasema diaspora. Mungu azidi kuwabariki.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Wanadamu, adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje, wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe, yeah.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Adui zako, oh.
Watabaki wanaulizana imekuwaje, wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
We mama, Chini wanakuona huna kitu, leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana, ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu katika familia ya Yese, na nangejua katika familia ya Yese, na nangejua wewe Daudi angeitwa kuwa mfalume. Daudi angeitwa kuwa mfalume. Ndugu zake walishangaa, walishangaa wakati wa kuinuliwa kwake, walishangaa. Wewe kaa vizuri na Yesu, Wewe kaa vizuri na Yesu, Wakati unabeba mapacha wataulizana, wakati unavishwa pete kidoleni watashangaa, wakati unapata biashara China wataulizana, wakati unafaulu masomo watashangaa. Wewe mwamini Yesu, mwamini Yesu, wanadamu watabaki wanaulizana.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
Wanadamu adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje, wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe,
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa.
adui zako,
Watabaki wanaulizana imekuwaje, wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
we mama.
Haleluya.
Haleluya! Tunakaribisha mwimbizaji anasimama na wimbo wa msamaha, na watu wote wanakuwa wima. Desturi yetu ni kusimama wakati wa wimbo wa msamaha.
Iwe dawa ya kuponya roho na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kugomboa, hata ningelia sana na kuna kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, na unaushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, mimi mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, mimi mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata ningetoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako.
Tunaenda kuomba kimoyomoyo na kwa
Mchana wa leo, sisi ambao tu wanadamu chini ya jua, mara nyingi tumeenda kinyume ya mapenzi yako, tumekimbia uso wako kufatana na zambi zetu ambazo tunazozifanya kwa kila saa na kila dakika. Lakini kwa neema yako Baba, umetukubalia tena katika mchana wa leo tupate kushuka na kunyenyekea chini ya msalaba wako, ili upate kutuosha kwa hisopo ya damu yako iliyotiririka msalabani. Asante Yesu kwa upendo kubwa ambao unaendelea kutenda kwa ajili yetu. Endelea tu kutukubali na kutukumbatia kama vile wana wako wapendwa kwa kila saa na kila dakika, ukiendelea kutupatia nguvu. Tunaomba na tunaamini katika jina la Yesu, amen.
Kwa marafiki ama kwa wageni wetu wa kanisa letu la Marafiki, mahali popote pale ambapo wametoka, tunasema karibu wote na Mungu awabariki. Amen. Hapa tuna wazee wetu ili muweze kuwaona. Tuna wazee wetu, yaani makamu wetu representa, yaani wakili wetu makamu yuko hapa. Hapa tuna pasta wetu wa mahali. Hapa tuna mchungaji wetu kutoka paroasi yetu ya Kiaya.
Ningeomba tu wazee wangu pamoja na sirtanda wetu wasimame kwanza ili wageni wetu wawaone. Karibu na Mungu awabariki.
Kina mama wako.
Samahani kidogo, kuna na mama yetu wa kominote yetu na kuna mama yetu mke wa representa wetu na kontable wetu wa mahali. Tunasema nao pia wote wasimame ili wawaone. Bwana asifiwe. Tunasema kuna wageni wetu wengine wametoka sehemu mbalimbali, yani wa madhehebu mbalimbali. Tunasema wote karibuni na Mungu awabariki. Amen. Amen. Na tutakwenda kama kawaida yetu, na kuna wazee wetu. Ndio. Bwana asifiwe. Ndio, kuna jamaa kutoka sehemu mbalimbali wa tuseme wa jamaa la mme wa mchungaji wetu na jamaa la mke wa mchungaji wetu. Tunasema wote karibu na Mungu awabariki. Amen. Hapa tuna wazee wetu wa vijiji mbalimbali, tuna mwalimu wetu wa mahali, tuna mwalimu wetu makamu, tunasema na wazee wengine wote wa vijiji mbalimbali, tunasema wote na wa vijiji vingine ambao wa madhehebu mengine ambao wametufikia, tunasema wote karibu na Mungu awabariki. Amen. Twende kama kawaida yetu, tufunge mikono yetu ya upendo na tunasema 1 2 3 1 2. Na Mungu awabariki pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Moja. Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya. Furaha iko. Tufurahi. Tunaenda kuangalia neno la utangulizi katika kitabu cha Waibrania. Waibrania sura 13 na mstari wake, atahukumu washarati na wazizi. Amina. Tunakaribisha kwaya kuleta nyimbo mbili. Karibu kwaya, na Bwana wabariki. Amen.